Vizuri.
Na sasa tukijikita kwenye masala ya mazingira kama njia moja ya kuhifadhi maeneo yenye unyevunyevu, kaunti ya Kirinyaga na makundi ya kijamii yameamua kupanda mianzi kwenye kingo za mto Rupingazi katika msitu wa Njukiini. Mianzi hiyo ikiwa inalenga kuhifadhi kingo za mto huo ambao chanzo chake ni msitu wa Mlima Kenya. Maji ya mto huo hutegemewa mno na wakulima, mifugo pamoja na matumizi ya nyumbani. Beatrice Wangari wa Mamlaka ya Ustawi wa Mazingira NEMA amehimiza umuhimu wa jamii kushirikiana ili kuhifadhi mazingira.
Na msifunike sana. Weta
Unajua, I want them also to be somewhere in.
Tukumbuke kutunza mazingira, sababu kwa kizungu wanasema you must preserve the environment. The nature is very ruthless. Nature is very ruthless. Ukikuja tu tuseme ofisa ati mturuhusu tukuja tukate miti huku, tukate yote. In 2, 3 or 10 years to come tutateseka.
Huwa tunasema trees for better lives. Kwa nini? Kwa sababu bila miti hatuna maji, na bila maji hatuna chakula, na tukikosa chakula hatuna nini? Afya. So miti ndio kila kitu. Bila miti hatuna hewa ya kuvuta. Na mitigation ya climate change is only one, kupanda miti. Hakunanga ingine.
And if you don't take responsibility at a personal level, hakuna mtu atakuja huko, atatoka huko akuja kusaidia kutengeneza mazingira yako. Hata mkipata pesa kutoka kwa, si juzi tulisikia kuna mtu alifreeze eggs na tukasema maybe climate solutions will be affected, but tukishikana mikono kama sisi na tuseme mazingira ni yetu na tutayalinda, there's nothing that stops us from achieving our goals.
Mpangilio wa miji katika kaunti ya Kajiado umechukua mkondo mpya baada ya kundi moja la wakaazi wanaoishi eneo hilo kujiunga pamoja ili kuhakikisha kuna mpangilio wa mji kama vile ujenzi wa nyumba, mitaro ya kupitisha maji taka, kupanua barabara.